Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nite Pastor Tito Damiano, All Time Outreach and Training Church. Atoki tunapatikana hapa Nyambwela, Temeke, Tandika, Dar es Salaam. Basi siku ya leo tuna neno lingine nzuri kabisa kwa ajili ya maisha yetu ya rohoni. Wewe ambao unafuatilia vipindi vyetu, basi na leo tena imempendeza Mungu kupokea habari njema za ukombozi. Katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 32 na mstari wa 6, kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Haya ni maneno ambayo tunayaona katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 6. Mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamgharikisha yeye. Tunajua kwamba maji ni majaribu ambayo yakiinuka juu yako hayatakupata, hayatakudhuru kwa sababu wewe ni muombaji. Na siku ya leo nitakuletea habari za ufunuo au siri ambazo Mungu anataka uzijue wewe ambaye unasema nahitaji maisha ya ushindi. Mara kadhaa umekuwa ukijaribu kuchukua hatua za kumfuata Mungu kwa moyo wako wote, lakini inakuwa inashindikana sana kwa sababu hatukosi kuzijua fikra za shetani. Yako mambo mengi ambayo yanazuia usichukue hatua, usipige hatua za kumtafuta Mungu kwa bidii. Na kama hutayajua yote, kuna uwezekano ikashindikana kutoka katika kifungo au katika hali hiyo ambayo unakuwa unayo. Sasa hapa tunaona kwamba mtaua kuombe wakati unapopatikana. Kwa habari ya maombi, mtu yeyote anayesema nimeokoka hapaswi kuwa na maombi ya siku ya muda mmoja tu. Kila wakati mtaua anapaswa kuomba. Ikiwezekana asubuhi uombe, mchana uombe, jioni uombe, usiku uombe. Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yako mambo mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho yanayofunga usiendelee kumcha Mungu, yanayofunga usiendelee kumpenda na kumheshimu Mungu. Leo nitazungumza kwa habari ya ibada za miungu ili nikupe mwanga kidogo uweze kuelewa kile ambacho hasa ninakuletea. Tunatambua kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na huyu Mungu amejidhihirisha kwa njia ya Mungu Mwana kama Yesu Kristo, ni nafsi ya Mungu. Kwa tunaposema Yesu ni Mungu, tuna uhakika kwamba ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sasa ziko ibada ambazo watu wanamkana Yesu, yaani wanamwabudu Mungu lakini wanasema sio Yesu. Sasa ibada zote hizi sisi kwa imani yangu zinaitwa ibada za mashetani. Ibada yote ambayo mtu atamwabudu Mungu nje ya jina la Yesu Kristo ni ibada za mashetani. Sasa ibada hizi za mashetani zinapofanyika, kipindi wanadamu au watu wanaitwa sasa wazifanye hizo ibada za mashetani, iwe ni ibada za Freemason, Illuminati, au ni ibada za waganga wa kienyeji, au ziwe ni ibada zozote ambazo zinafanyika nje ya Yesu Kristo, zinaitwa ibada za mashetani. Sasa zile ibada hazifanyiki bila jopo la majini na mapepo kutoka kuzimu. Na wengine wanadiriki kusema kuna mapepo mazuri ambayo huwa yanashiriki ibada yao, hayana shida kabisa, huwa tunashirikiana nayo ibada. Lakini tunatambua wazi kabisa katika imani yetu kwamba pepo lolote, jini lolote linatokana na malaika aliyeasi. Kwa haya mapepo ambayo tunaambiwa katika imani zingine tofauti kwamba yanashiriki ibada, hayaji tu kushiriki ibada. Yanapokuja kushiriki hizo ibada ni kwamba yanaacha machafuko makubwa sana kwa wanadamu. Na moja ya machafuko ambayo hasa mapepo haya yanapokuja, yanapopanda kutoka kuzimu kuja kufanya ibada pamoja na waabudu shetani waliopo duniani, yanafunga uchumi halali, yanafunga akili za watu, Yaani ndiyo maana leo ulimwengu hauwezi kuamini au haujui ukweli kuhusu Mungu. Ni kwa sababu kadiri wanavyozidi kufanya ibada, wanafanya ibada pamoja na majini, pamoja na mapepo haya. Na yanapopanda hayafanyi tu ibada, bali yanakuja kufunga akili za watu kulingana na maeneo husika. Na kuja kufunga riziki za halali za mikono ya watu wanaotafuta kwa halali kabisa. Na ndio maana unaona wale ambao wanatafuta riziki kweli kwa mikono halali, inakuwa ni ngumu sana asipotumia uganga wa kienyeji, inakuwa ni ngumu sana asipochukua hatua za kufanya uovu wowote. Ndiyo maana wengi wanapokea na kuchukua rushwa, wengi wanatoa rushwa, wengi wanafanya mambo ambayo unakuta ni kinyume na mapenzi ya Mungu ili wapate riziki. Ni kwa sababu zile riziki halali zinakuwa ni ngumu kupatikana. Leo hata muuza maandazi anataka atumie ilizi mtaji wa 10,000. Ni kwa sababu riziki halali zinakuwa zinazidi kubanwa kwa kadiri wale waabudu shetani wanapofanya zile ibada zao. Mambo mawili yanafanyika. Watu wanafungwa akili, na nitakueleza kifungo cha akili kilivyo. Kifungo cha akili ni kwamba mwanadamu anaweza akachukua hatua leo kwamba naokoka au nimeokoka, nataka sasa nimche Mungu kuanzia leo. Lile wazo litadumu ndani yake, akilala akiamka, wazo lile limeondoka. Kwamba shetani ni kweli ni shetani, lakini tuelewe kwa upana huyo shetani anatumia nini. Pale ambapo ibada zozote zinazofanyika nje ya Yesu Kristo zinapofanyika, hizo ibada lazima kuna mapepo yanashiriki hizo ibada. Na hayaji tu kushiriki hizo ibada, yanaacha machafuko makubwa duniani. Na hayo machafuko yenyewe ni pamoja na haya ambayo sasa ninakueleza. Yanafunga uchumi halali, unakuwa ni ngumu sana kupata pesa, kipato cha halali, lakini yanafunga akili uendelee kuamini kwamba hata huyo anayeabudiwa ni Mungu. Kwa leo imekuwa ni Mungu ni mmoja, kila mmoja anasema Mungu ni mmoja, haijalishi na dini gani, Mungu ni mmoja. Ni kweli Mungu ni mmoja, lakini katika ibada zetu tunaona kabisa kwamba mtu yeyote atakayemwabudu Mungu aliye hai ni lazima atamwabudu katika Utatu Mtakatifu. Nje ya hapo tunakuwa tunaabudu miungu. Lakini unaona mtu anaweza akachukua leo hatua akasema hapana, Yesu ni Mungu. Ndani ya siku 4 au 3 lile wazo linapigwa, anaanza tena kuingia kwenye mashaka na anaona hapana, Yesu sio Mungu. Kuanzia leo nataka nianze kuwa kila mwisho wa mwezi nalisha maskini, nalisha yatima. Lile wazo litadumu, yamkini anaweza akachukua hata hatua kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo wazo lile linapigwa, kila wazo jema linapigwa. Akili yake inakamatwa, inafungwa, haoni faida ya utoaji tena. Alikuwa anataka kufunga na kuomba, nitafunga Jumanne, nitafunga Jumatano. Ikifika ile Jumatano, wazo la kufunga linapigwa. Ni kwamba akili yake imeishafungwa. Kwa hivi vifungo vya akili vinaletwa na mapepo ambayo yanapanda kutoka kuzimu kushiriki ibada na wanadamu, ibada zote ambazo ni ibada za miungu. Sasa wewe ambaye unasema namuhitaji Mungu aliye hai, nataka kufanya ibada na Mungu aliye hai, nataka kuchukua hatua za kutembea na Mungu aliye hai, ni lazima usikose kuzijua fikra za shetani. Na ukizijua uchukue hatua. Mtaua akuombe wakati unapopatikana. Tumesoma Zaburi ya 32 mstari wa 6. Kwa hiyo haya majaribu, haya mapepo yanapopanda kufunga mikono, riziki halali zipotee. Haya mapepo yanapokuja kufunga akili ili watu waamini kwamba hata shetani ni Mungu, wewe kwako hayatakugarikisha, hayatakupata. Utaendelea kuwa na mtazamo wa Mungu aliye hai pale utakapokuwa ni mtu wa maombi kila wakati. Umetoka nyumbani, omba. Umefika kazini, omba. Sijui kuna mchana unaenda kula lunch, omba. Kuna jioni, omba. Tafuta mazingira yoyote. Hakikisha hata kama ni sehemu ambayo haina uwezekano wa kuomba, nenda hata toilet, omba, kwa sababu Biblia inasema maombi yale utakayoomba ni pamoja na kupinga hayo mapepo yanayofunga akili. Fungua akili za wengine, fungua akili zako pia, kwa sababu kadiri wanavyoitana kufanya zile ibada ni kwamba na mapepo mengi sana yanapanda kufanya nao hizo ibada na yanafanya hayo machafuko ambayo mimi ninakueleza.
Kwa Mungu akupe neema na akubariki sana. Amka katika maombi, hasa wewe unayesema nimejazwa Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha, ikiwezekana kila muda. Nitakusomea hapo andiko katika kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ya 6, tukisoma kuanzia ule mstari wa 18, tunaona wazi kwamba maombi ni ya kila wakati, ni ya kila muda. Hatuna muda ambao haufai kuomba. Hapa katika mstari wa 18 unasema, Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Katika Wafilipi anasema kesheni mkiomba. Kwa habari ya maombi, sio habari ya muda mmoja tu. Kuna mwingine akiamka asubuhi imetoka mpaka usiku. Nikuhakikishie hizi ibada za waabudu shetani, mapepo yale yanapokuja kufanya nayo hizo ibada hayatakuacha salama. Na ndio maana leo hata mtu anayesema ameokoka yuko tayari kufanya uovu kwa ajili ya kutafuta riziki. Riziki halali zinazidi kupotea na zinazidi kufungwa. Lakini kama wewe umenielewa na kuamka, kila wakati hakikisha ni mtu wa kuomba. Na hapa nasema kwa sala zote na mkikesha kwa jambo hili. Dumuni sana katika kuomba. Kuomba kunapindua, ni silaha kuu katika silaha nyingine zote ambazo tunapewa na Mungu, zinazoweza kuja kupindua uchafu wote ambao hawa mapepo wanapopanda kufanya hizo ibada, wanapoachilia huo ushambulizi kwako, yanapokukuta kwenye maombi, unakuwa upo salama. Utarejesha uchumi wako, utarejesha akili zako, na unaweza kuwaombea watu wengine wote pia. Kipindi wao wanaitana kwa ajili ya ibada, wewe kemea mapepo yanayokuja kufunga akili za watu, waamini kwamba shetani ni Mungu, waamini kwamba hakuna uwezekano wa kupata riziki halali na kuendelea kuchanganyikiwa. Unapowaombea unafunga kila roho ambazo zinatokana na kuzimu zinazokuja kufanya hizo ibada na machafuko mengi. Ni machafuko mengi, na nikipata muda mwingine nitakueleza. Na wakati huu ninaenda kuandaa kitabu ambacho kitaeleza siri nyingi sana za mambo kama haya ambayo ninakuhubiri. Kitabu hicho kitaitwa Asili ya Nguvu Zako. Basi nitamalizia hapa. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Tunaenda kumalizia, usichoke. Naamini unanielewa. Nipo hapa kwa kazi ya Mungu. Wewe ambao unasema ninahitaji kupiga hatua za kimungu, nataka kujua shetani anavyonikaba, ninakabwaje. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo silaha hizi ambazo tunaziona ni maombi, ni kupinga mawazo mabaya. Ukisoma mistari hii ya chini, anaeleza jinsi ambavyo ngome za mawazo zinavyoweza kutesa sana mtu ambaye hana maombi. Unapokuwa kwenye maombi, mawazo yanatawanyika, mawazo yanaenda kule na kule. Ni wakati wa kurudi kwenye wazo kuu kwamba niko naombea nini. Usiruhusu mawazo yatawanyike, unakuwa uko unashindwa. Kwa namna nyingine, adui anakuwa yuko anakuteka umtumikie, unamtumikia kwa njia ya mawazo. Mawazo yanatanga mbali, mawazo yanaanza kuwaza uovu, mawazo yanaanza kutamani, mawazo yanaanza kuwaza uovu. Na pale unapokuwa unawaza uovu unaomba, ni ishara kwamba umekwisha tekwa katika ulimwengu wa roho, uko unatumikishwa. Maombi yako yanakuwa hayana nguvu. Kwa hiyo ni vema unapokuwa katika kuomba, mawazo yako yakae mahali pa lile ombi ambalo wewe unaliombea. Umwamini Mungu kwamba anaweza. Na mawazo yako, fikra zako zisiseme mbona halitawezekana, mbona nimechoka. Mawazo yakitawanyika yakaenda nje ya maombi, yarudishe kwa jina la Yesu. Lakini utakapoacha mawazo yanatawanyika, unaanza kuwa na tamaa huko kwenye maombi hapo, hauwezi ukapata kitu kwa maombi yako. Kwa sababu kwa udhahiri pale shetani anakuwa ameshakuteka. Kwa sababu shetani anakuja kwa njia ya mawazo. Kwa hiyo mpendwa, unaona jinsi ambavyo anasema ni silaha. Haya ninayokuambia ni silaha. Zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Angusha ngome kwa ajili ya familia yako, angusha ngome kwa ajili ya kanisa, angusha ngome kwa ajili ya biashara na maisha yako, angusha ngome kwa ajili ya utumishi wako. Unaangushaje ngome? Maombi ya mtu aliyeokoka si ya mara moja. Na kuonya, usiombe mara moja ikatosha. Omba kila wakati, omba kila wakati unapopatikana. Nena kwa lugha kila wakati kama umepewa neema hiyo. Kuna wakati mwingi sana ambao nafsi yako inajijenga unaponena kwa lugha. Na unapokuwa katika mazingira ambayo ni ya kazi imebana, tafuta muda wa mchana omba, tafuta muda jioni, tafuta hata dakika 10 omba. Batilisha hizi roho ambazo zinapanda kufanya ibada za mapepo, ibada za mashetani. Maana haziji tu kufanya ibada na kurudi kuzimu, yanaachilia machafuko makubwa, pamoja na kufunga uchumi na ni pamoja na kufunga akili za watu waendelee kuamini kwamba shetani ni Mungu. Mungu akubariki kwa kuwa umenisikia. Kayatendee kazi haya kwa leo. Tutaendelea tena kipindi kingine. Mungu akubariki. Usisahau kushare kwa mwingine apate neema ya kuyajua haya. Usisahau kusubscribe kama unataka kutufuatilia. Mungu akubariki.